Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwangu Makame, mbona kama unalia?
Ah, mna.
Auli?
Hapana, niko na furaha tu, siwezi kulia.
Furaha kweli huko unajifuta machozi?
Sio machozi, maji.
Au ndo machozi ya furaha?
Maji ya jasho yanatoka kwenye nywele.
Hongereni kwa ushindi.
Asante sana isi.
Goli moja limekuridhisha?
Hata kama limeniridhisha, liweze kuniridhisha kama fulani niloipata katika jambo kubwa ambalo tumelifanya Yanga Afrika kwenye miaka 25 iliyopita. Mlango ambao tulikuwa tunashindwa kufungua leo tumeufungua vizuri kabisa. Kwa hiyo furaha ni kubwa ya wanayanga wote, tumefurahi na nadhani huko mbele sisi hatuna kitu cha kupoteza kwa sababu hiki ndo kitu ambacho tulikuwa tunakitaka zaidi pengine hata kuliko kitu chochote. Kwa hiyo tumeweza kuingia group stage baada ya kukaa miaka 25 na sasa tunaingia kwenye mapambano, tunaingia kuisaka ile rekodi yetu ambayo tulifanya msimu uliopita, tunaitaka kwa sasa. Sasa tunataka tufanye vizuri kwenye CAF Champions League. Wengi walitubeza pindi tulipokuwa tunafanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, walikuwa wanasema michuano midogo, lakini sio michuano midogo hata kidogo. Haikuwa michuano rahisi. Kwa hiyo zile mbinu ambazo tulikuwa tunazifanya kule tunazihamishia huko CAF Champions League, tupambane tuweze kutetea kile ambacho tulikifanya last season.
Ni kweli CAF Confederation sio michuano midogo, lakini timu ambazo zinashiriki Confederation na klabu bingwa unaweza ukaona gap lake ambayo liko hapo. Unadhani uko confidence hiyo ya kwamba mnaweza mkafika kule ambako mlifika kwenye michuano ya shirikisho na huku kwenye klabu bingwa mnaweza kufika hivyo?
Nataka nikukumbushe kitu kimoja kwamba zile timu ambazo zilicheza msimu uliopita shirikisho ndo msimu huu ambao zinafanya vizuri CAF Champions League. Ukiangalia FAR Rabat ile ilikuwa CAF Confederation Cup walikuwa ni mabingwa wa Morocco. Ukiangalia Yanga ilikuwa CAF Confederation Cup walikuwa ni mabingwa wa Tanzania. Ukiangalia ASEC Mimosas alikuwa CAF Confederation Cup alikuwa ni bingwa wa Ivory Coast. Utagundua zile timu ambazo zilikuwa kule CAF Confederation msimu uliopita, msimu huu zote ziko klabu bingwa na zinafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani ushindani ambao ulipatikana kule, sidhani kama kuna kombe la shirikisho ambalo lilikuwa gumu kama msimu uliopita. Na ndio maana utaona zile timu zote zimehamia huku klabu bingwa na zinafanya vizuri. Ndio kama sisi tulikuwa shirikisho, sasa hivi tuko group stage, na wengine wakina ASEC wanaweza kupambana wakaingia group stage. Kwa hiyo tunasubiri hao wengine waweze kufuzu. Mimi naona ushindani ulikuwa mkubwa shirikisho kuliko huko klabu bingwa. Klabu bingwa ni rahisi, timu nyingi ni za kawaida, yamebaki majina tu. Unapozungumzia timu kubwa Afrika kwa sasa hivi yamebaki majina tu. Ukimtaja Wydad Casablanca limebaki jina, ni timu ya kawaida. Ukitaja timu kama Mamelodi Sundowns, Al Ahly ni majina tu. Al Ahly yule ndo kwenye fainali ya Super Cup amefungwa na yule ambao tulimfunga sisi fainali yule USM Alger. Kwa hiyo utaona ni upande upi ulikuwa mgumu. Bingwa wa shirikisho amemfunga bingwa wa klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo utagundua kama hizi timu hazijaachana level, hazijaachana level. Sema tu ni kwa sababu ya majina ya michuano CAF Champions League, CAF Confederation Cup. Msimu huu tutawashangaza wengi kwa hii timu inavyocheza. Kwa hiyo mimi napenda, nimefurahi na furaha kubwa sana kwa sababu hichi kitu kwa kinanitesa sana moyoni.
Ni mchezaji gani ambaye leo amekuridhisha zaidi kwenye performance yake? Na usiniambie ni kikosi kizima.
Mchezaji aliyoniridhisha, nimependa performance yake ni Stephane Aziz Ki.
Stephane Aziz Ki.
Amecheza vizuri japokuwa amepata upinzani mkubwa, wanamjua. Ndio maana leo walikuwa wanajaribu kumblock zile nani zake, lakini alijitahidi, amegongesha mwamba, amepiga baadhi ya mashuti. Haikuwa bahati yake leo, ndio maana mwalimu akamtoa, lakini amecheza vizuri. Kwangu Aziz Ki Day ndo mchezaji ambaye amefanya vizuri kwa siku ya leo.
Kwenye safari ya makundi, ni nani ambaye mnambebesha sasa zigo la wanayanga kwamba kuhakikisha mnavuka kwenye hiyo hatua na kwenda hatua za mbele zaidi?
Jonas Mkude, Miguel Gamondi na yule kocha msaidizi Sui Musa anaitwa ya yule. Wale ndo tunawabebesha hilo zigo kwa sababu wao sio wamewahi kufika huko mara nyingi. Kwa hiyo hao ndo tunawabebesha huo mzigo ya mpaka fainali. Nadhani Musa amefika fainali, Gamondi amefika nusu fainali, kwa hiyo watagawana majukumu mpaka safari ya fainali itakapokamilika. Kila hatua tuna mtu. Hatua ya makundi, Anaweza kutuendeshea Jonas Mkude pale yupo, ana uzoefu mkubwa mpaka robo. Mwalimu mwenyewe hatua ya makundi atatuendeshea vizuri mpaka robo, alafu nusu anasimama mwenyewe Gamondi, robo atakuwepo Mkude na Gamondi. Kwa hiyo hawa watu watashirikiana kutuonesha njia za namna gani ya kupita mpaka tufike hatua ya fainali. Nadhani huu mwaka ni wa kwetu.
Shukrani Makame.
Kiasi gani labda Makame, wakati tunamalizia kumuona Skudu
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.